Tukifululiza hadi kaunti ya Makueni ni kwamba familia moja kutoka mji wa Kambu katika kaunti hiyo inalilia haki baada ya mtoto wa umri wa mwaka mmoja unusu kufariki katika kituo cha polisi cha Kambu kwa njia ya kutatanisha. Zipora Muteti, mama yake mwenda zake Alex Mutuku Mutunga aliyekamatwa mnamo Jumatano wiki hii baada ya vuta nikuvute baina yake na mteja aliyekuwa amemkopesha bidhaa fulani kutoka kwa duka lake, anaelezea kuwa maafisa wa polisi waliomkamata walidinda kumpa nafasi ya kumpeleka mtoto wake hospitalini, japo aliwaeleza kuwa mtoto huyo alikuwa anaugua. Badala yake anadai walimpiga makofi kadhaa ambayo baadhi yalimpata mwenda zake kwenye uso, swala lililokisiwa kuchangia kifo chake. Hata hivyo, polisi wamekana madai hayo, na kulingana na naibu kamishna wa eneo la Kambu Ahmed Hussein ni kwamba mtoto huyo hakufariki katika kituo hicho cha polisi cha Kambu, ila alifariki kwenye hospitali aliyopelekwa baada ya mama yake kuachiliwa huru jioni ya siku hiyo. Ripoti inayokinzana na msimamizi mkuu wa hospitali ya Kambu Abdullah Aziz Ali alielezea kuwa mtoto huyo aliletwa kwenye hospitali hiyo akiwa amefariki.
Mbona ushike mtoto wa mwaka mmoja na nusu upeleke pale ndani, na unajua yale mazingira ya kupeleka mtoto mdogo ndani, ile hali umeambiwa pia huyu mtoto ni mgonjwa. Kwa hivyo ikakuwa ile utu wa mzazi pia ikanishika, so nikaona wacha nifuatilie nione nini ilitendeka.
Akaniambia hiyo ni ujinga, tunajua bwanako anaitwa Shadrack Kamau na ako na majini na tumeambiwa ndio inakulanga huyu mtoto hata wewe. Mimi nikamwambia ni sawa, sikatai kwenda station. Unanipea ruhusa nipeleke mtoto Makindu? Akaniambia kumbafu wewe. Akarusha tena makofi hivi, mimi nikainama, ikaendea mtoto. Akarusha ingine nikainama, ikaendea mtoto. Akanirusha na mtoto hapo nje, akanipiga silabu mbili ambapo mtoto alikuwa anainua mikono hivi anizuia akilia. Akapiga kofi sikafika mtoto kwa masikio. Nikamwambia mtoto amefariki. Akaniambia, akashtuka, akasema ni ukweli. Wacha nipigie Inspector Lama, ndio alisema usifunguliwe. Lama ndivyo alikuja akanifungulia na akanifukuza station na mtoto without an officer, na ilikuwa usiku without any, si kwa kambaniwa na mtu.
Sababu ya kifo ilikuwa haiko wazi kabisa, so tunangojea ifanywe post hiyo autopsy.